Hello, mambo vipi? Hii ni The Rolling Show ya Thinkers TV. Mimi naitwa Furaha Yusuf. The Rolling Show ni kipindi ambacho kinakutanisha na watu maarufu kibao tu. Watu konki, watu na madini yao, watu na busara zao, wote unaojua kutokea hapa town, unakutana nao kwenye The Rolling Show. Utakutana na waimbaji, waigizaji, wasakata kabumbu, wanandondi, wanasiasa, wafanyabiashara maarufu wakubwa, wote unaojua utaweza kukutana nao hapa kwenye The Rolling Show. Lakini nikukumbushe tu kwamba kwenye The Rolling Show leo tumepata bahati ya kutembelewa na upcoming artist wawili. Hapa namzungumzia Meco 16 pamoja na Fajo Kalisto kutokea Thinkers Music.
Kwenye muziki wangu nasimamiwa na lebo inayoitwa Thinkers Music Label ambayo iko Tanga mjini na ina uongozi mkubwa tu. Tuko na mameneja pamoja na mkurugenzi wetu Brother Apollo. So ni lebo kubwa sana kwenye masuala ya music. Kuhusu habari ya kitu nilichoandalia Tanzania ni vitu vingi sana. Yaani nimejipanga kuleta mapinduzi kwenye music ya Bongo Flava music, I mean, kwa vitu vingi sana, watarajie kitu kizuri. Yaani kwa maneno tu siwezi kusema kitu nilichoandalia. Kwa wakae waone kazi zinazokuja. Kwa sababu mpaka mimi kuchaguliwa kuingia kwenye hii lebo nimeonekana kuna kitu ninacho. Na pia nashukuru sana management yangu imejipanga kufanya mapinduzi. Kwa hiyo tunajua ushindani ni mkubwa, lakini kwa jinsi tulivyojipanga kiukweli tunaenda kubadilisha game. Kwanza yani sitaki kujisifu, lakini najua vitu vingi sana kwa sababu nimekaa na watu ambao wamenishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo vitu ambavyo najivunia sana kwenye hii game ya Bongo Flava ni kwamba uwezo mkubwa wa kutumia sauti yangu na kuweza kuandika vitu ambavyo vipo kwenye jamii yetu. Kwa ni hivyo. Sitaki kusema uongo, yani kwa sasa hivi nipo single. Unajua kwa maisha yetu ya kibongo au Tanga, unajua mtu nyota yako ikiwa inang'aa tu, mambo fulani ikiwa yanakwenda sawa. Kwa hiyo utaona wasichana wengi sana wanakufuata. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukajikuta unaingia kwenye namna nyingine. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuwa peke yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sasa niko single. Hapana, sitaki kusema hivyo, ila atakayetokea msichana sahihi kwa muda sahihi, basi naweza nikawa naye. Mimi nimejiandaa vizuri tu kwa sababu na uwezo mkubwa wa kufanya ngoma kali na pia na mashairi ya kutosha, na nina uwezo wa kukutana na watu nikaingia kwenye hisia zao tukafanya kitu. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri, tunasubiri kama uongozi wangu utaona kuna haja ya kufanya collaboration na mtu, basi itakuwa ni kitu kizuri pia. Collab ziko nyingi sana na vitu vingi vizuri vinakuja. Kwa hiyo sifikiri kwamba ni muda sahihi wa kutaja kwamba nimefanya na nani au nitafanya na nani, ila tegemeeni vitu vizuri kwa sababu tunakutana na watu tofauti kwenye hii industry. Sio msanii fulani, wasanii wengi sana natamani kufanya nao collab kwa sababu wengi wanafanya kitu ambacho navutiwa nacho. Kwa hiyo ni watu wengi sana navutiwa nao kufanya nao collab. Yaani nafikiri unazungumzia Diamond na Alikiba. Yaani katika watu ambao nawaheshimu ni hao. Yaani wote nawachukulia ni mabraza zetu ambao wametangulia na wanajua, na ni watu ambao wamepata mafanikio sana kwenye muziki. Kwa hiyo ni si watu ambao tunakuheshimu, tunaangalia kwa jicho la pili. Yaani kati ya Diamond na Alikiba wote nawapenda kwa sababu kazi zao zote, simu yangu hapa kuna kazi nyingi sana za Alikiba, kuna kazi za Diamond za miaka hiyo. Hata nafikiri kwamba hata mimi mwenyewe ilikuwa siko, yani siko kabisa kwenye music, yani siko kabisa kwenye industry. Kwa hiyo ni watu ambao nawakubali na nawapenda. Kiukweli mwanamuziki aliyeni inspire ni Professor J. Hapana, mwanzo nilikuwa nachana, ila kwa kipindi kile nilichana sana, lakini nimefanya vitu vingi, lakini kwa upande wa kuchana nafikiri sikuweza kufika mahali fulani, ila watu wakaona kusema Meco anaweza kafika sehemu kwa swala hili la kuimba. Kuhusu kimataifa, tarajieni vitu vizuri sana kwa sababu lebo yetu yani haitaki kuangalia tu muziki wa Tanzania, ina target Afrika Mashariki, Afrika na Kati na vitu kibao. Kwa hiyo tarajieni vitu vizuri tu, na hata mwenyewe utakuwa shahidi kwenye Ngoma tunazozifanya hatufanyi tu mziki wa hapa hapa ndani, tunajaribu kuangalia na touch za wenzetu huko. Nawaambia Watanzania watupe support sana kwa ujio wetu mpya, kwa sababu tumejipanga na tuna uwezo. Yaani ninavyomaanisha uwezo ni kwamba watu tunaoifahamu game vizuri, tulikaa chini kwa muda, tumetafakari, tukaona game ina shida fulani, kuna kitu kinatakiwa na sisi ndio kitu ambacho tunakuja nacho. Kwa hiyo nawaambia Watanzania wategemee good music.
Baby, baby, usione mina kugasi, nikubali nikupeleke kwa bimdashi. Baby, baby, umeniteka sia na utashi, mwenzako sitaki mademu wa mikasi. Weka kando nyota, bahati ya mutende, mwenzako kamoyo kanchonyota, nataka unipende hapo sasa. Shaku shaku na kunja goti, shika kiuno, funga mita, nimevunja koki kama toshava.